Bismillahir Rahmanir Rahim. Kisha Mtume akapitia watu ambao kwamba watu kama wale wabondwa bondwa vichwa vyao, kila vikibondwa vichwa kama vile huregea kama ilivyokuwa, ikawa adhabu kama hii hawapumzishi nao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza Jibril, ni mfano gani wa watu kama hawa? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa watu ambao kwamba wafanya uvivu katika swala za faradhi. Kisha Mtume kuendelea na safari akapitia watu ambao kwamba watu hawa wako uchi, ila tupu zao za mbele na za nyuma zimezibwa na viraka. Wakawa watu hawa walisha kama wanavyolisha wanyama, yani ngamia na mbuzi, na wakawa wanakula miti ya miba, wanakula matunda ambayo kwamba yana uchungu mkali, na wanakula pia mawe ya moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ni kina nani hawa ama ni mfano gani wa watu kama hawa? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa wale ambao kwamba hawatekelezi sadaka, hawatekelezi zaka za mali zao, na ikawa Mwenyezi Mungu amewapa, hakuwadhulumu na kitu chochote. Kisha Mtume akapitia watu ambao kwamba mbele yao kumewekwa vyungu viwili. Chungu kimoja kina nyama iliyopikwa ikaiva nzuri ambayo kwamba yavutia kuila, na chungu chengine kina nyama ambayo kwamba ni chafu, haijapikwa, haijaiva, ina harufu, hata haivutii kamwe kuila. Lakini ikawa watu kama hawa wapapia ile nyama chafu ambayo kwamba haifai kuliwa, wakawa waila waiacha ile nyama chafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ni mfano gani huu? Jibril akamwambia Mtume, hawa ni watu miongoni mwa umma wako ambao kwamba mume amwacha mke wake wa halali, mke wake mzuri, aacha aenda kulala na mke wa haramu na mpaka asubuhi. Na vile vile kwa upande mwingine ni mke ambaye kwamba aacha mumewe wa halali, mumewe ambaye kwamba amfungishwa ndoa, aacha aenda kulala na mume mwingine ambaye kwamba si wa halali mpaka asubuhi. Kisha Mtume akapitia kigogo njiani, ambacho kwamba kigogo kama kile kila kinachopitia hukwaruza. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akamuuliza Jibril, ni mfano gani huu Jibril? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa watu miongoni mwa umma wako ambao kwamba watu kama hawa wakaa barabarani, wakaa vichochoroni, kila apitaye wamdhulumu, wamkatakata. Kisha Jibril akamsomea aya hii akamwambia, wala taqudu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillah. Kisha Mtume akaona kuendelea na safari, akaona mtu ambaye kwamba yogelea katika mto wa damu. Mtu kama yule aogelea katika mto wa damu, alafu kuna mtu mwingine ambaye kwamba yuko pambizoni kando kando ya ule mto, akawa yompura mawe. Kila akimpura mawe mtu yule ambaye kwamba yogelea, ayameza mawe yale na kuyatafuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa watu ambao kwamba wanakula mali za watu kwa ubatilifu ama wanakula riba. Kisha Mtume akapitia mtu ambaye kwamba akusanya tita la kuni, kila akilikusanya yajaribu kulibeba lakini haliwezi kulibeba, badala ya kupunguza aenda ongeza kuni zingine katika lile tita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa mtu kati miongoni mwa umma wako ambaye kwamba ana yeye amana za watu hawezi kuzilipa, lakini yaongeza kubeba amana zingine. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akapitia watu wengine katika safari, watu ambao kwamba wazikata ndimi zao na midomo yao kwa makasi ya chuma. Kila wakiikata midomo yao na ndimi zao, midomo kama ile na ndimi kama zile huregeshwa kama zilivyokuwa, na ikawa ni adhabu ambayo kwamba hawapumzishwi. Mtume vile vile sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibrili, na hawa ni kina nani? Ni mfano wa watu gani?
Jibrili akamwambia, huu ni mfano wa watu ambao kwamba ni makhutabaul fitna, watu ambao kwamba wahutubu fitna. Fitna gani ambao kwamba wahutubu? Ni fitna ambao kwamba wahutubu mambo ambao kwamba wao wenyewe hawayafanyi. Kisha mtumi akapitia watu ambao kwamba wana kucha ndefu ndefu, kucha ambazo kwamba waweza kuindia nazo, wakawa wanajikwaruza nyuso zao na vifua vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibrili, na huu ni mfano gani? Jibrili akamwambia, huu ni mfano wa watu ambao kwamba wasengenya na wawatusha watu wengine, ama wawaweka watu wengine, wawashusha hadhi na heshima, wawatukanisha. Kisha mtumi katika safari akapita sehemu kuna kitundu ama kuna kishimo kidogo, lakini ikawa kishimo kama kile kuna mnyama zaidi ya saizi ya ng'ombe, ikawa yapitia kwa shimo kama lile lililotoka nje, na kila akitoka yajaribu kurudi katika lile shimo, lakini yashindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa mtu miongoni mwa umma wako ambaye kwamba azungumza kilma kikubwa, kilma ambacho kwamba chaleta fitna, chasababisha madhara katika jamii, chasababisha kumwagika damu, alafu ikawa yajutia kwa kilima kama kile, atamani lao angeweza kukiregesha, lakini hawezi kukiregesha. Na kati ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril waendelea na mwendo wao, ghafla mtu upande wa kuliani akamuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nisubiri nikuulize. Mtume hakumjibu. Kisha mbeleni akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mwito wa Mayahudi. Lau ungemjibu basi umma wako wote wangefuata mila ya Kiyahudi na dini za Kiyahudi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati waendelea na safari, ghafla akaitwa kwa upande wa kushoto, akaambiwa, ya Muhammad, nisubiri nikuulize. Mtume pia hakujibu. Kisha akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mwito wa Manaswara, yani wa Kristo. Lau ungemjibu mtu kama huyu, basi umma wako wote wangefuata mila za Kinaswara ama dini za Kinaswara. Kisha wakaendelea na safari, ghafla mwanamke akatokea ambaye kwamba kajifunua ama kajivua wazi, kajiacha wazi viraa zake, ambaye kwamba ana kila aina ya pambo ambalo kwamba lavutia kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu kamuumba na mapambo yote ambayo kwamba yavutia. Kisha akawa amuita Mtume Muhammad, amwambia, nisubiri nikuulize. Mtume Muhammad wala hakugeuka. Kisha akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa dunia. Lau ungemjibu basi umma wako wote wangechagua zaidi dunia kuliko akhera. Na kati ya kuwa waendelea na safari, ghafla kizere ama kizee ama kibabu ambaye kwamba yuko kando kando ya barabara vile vile kamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nisubiri. Jibrili akamwambia twende twende twende, usisubiri. Alafu Mtume mbele akamuuliza, na huu ni mfano gani? Mtume akamwambia, huyo alikuwa ni Iblis akuita wewe, na lau ungepondoka basi umma wako wote wangempondokea Iblis na wakumfuata Iblis. Kisha ghafla walipokuwa waendelea na safari, wakakuta kikongwe pia ambacho kwamba ni kizee kinyanya kwa upande mwingine ama pambizoni mwa barabara. Akawa amuita Mtume Muhammad, amwambia nisubiri nikuulize. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile hakugeuka. Alafu akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ama hichi kinyanya ambacho kwamba wakiona kimezeeka sana ni mfano wa umri wa dunia ambao kwamba imfikia. Alafu kuendelea na mwendo wakafika Baitul Maqdis na wakaingia kutokamana na upande na mlango wa upande wa kuliani. Kisha Mtume akashuka kutokamana na Buraki, alafu akamfunga kwa mlango wa msikiti kwa kiguzo ambacho kwamba manabii waliotangulia walikuwa wakimfunga mahali kama pale. Na katika riwaya Jibril alikiendea kile kigogo akakiida, akaweka kidole chake akatoboa, alafu akamfunga Buraki akamkaza.
Alafu akaingia katika msikiti kwa upande ambao kwamba jua na mwezi hupondokea ama huchwewa. Kisha akaswali Mtume na Jibril raka mbili. Baada ya kuwa amekaa muda mchache, msikiti ukajaza watu. Wale watu ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam awajua mmoja baada ya mmoja, walikuwa na manabii. Mtume alikuwa awajua manabii, maana kila nabii alikuwa akiingia akiswali raka mbili, Mtume alikuwa akimjua huyu ni nabii fulani, huyu ni mtume fulani. Kisha muadhini ukaadhiniwa, swala ikakimiwa, wakasimama swafu wote waswali. Ikawa kila mmoja asubiri nani atawaswalisha. Jibril akamshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtanguliza, alafu akaswalisha manabii wote raka mbili. Na katika riwaya nyingine Jibrili ndo aliadhini kuadhinia malaika, malaika wakashuka, mitume wote wakakusanywa, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha. Alafu baada ya kuwaswalisha akamuuliza Mtume, je, wajua wale walioswali nyuma yako? Mtume akasema la, siwajui. Baada ya swala kila nabii akapewa nafasi ya kumsifu Mola wake. Kila nabii akamsifu kwa sifa nzuri nzuri. Mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa nafasi yake ya kumsifu Mola wake. Akamsifu kwa sifa nzuri nzuri akisema, alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin wa kafatan linnas bashiran wa nadhira wa anzala alayya alquran fi tibyanun likulli shay'in وجعل أمتي خير أمة أخرجت للناس وجعل أمتي وسطا وجعل أمتي هم الأولون والآخرون وشرح لي صدري ووضع عني وزري ورفع لي ذكري وجعلني فاتحا خاتما. Akimsifu Mwenyezi Mungu na kuonesha zile daraja ambazo kwamba alikuwa akipewa yeye na umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumaliza, Nabiyuna Ibrahim alayhi salam akasema, bihadha faddalakum Muhammad, kwa hizi sifa ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemsifu Mola wake, basi amewazidi nyinyi manabii wote. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikwa na kiu kikali ambacho kwamba hajawahi shikwa hapo mwanzo. Jibril akamjilia na vyombo viwili, chombo kimoja kina shizi yani pombe, na chengine kina maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua chombo cha maziwa. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia Mtume, umechagua umbile, umechagua chaguo mzuri. Lau ungechagua shizi, basi umma wako wangefanya upuuzi na asingekufuata wewe isipokuwa wachache wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua. Na katika riwaya vyombo vilivyoletwa na Jibril vilikuwa ni vitatu. Cha tatu kilikuwa ni cha maji, na Jibril akamwambia, lau ungechagua maji basi umma wako wangeghariki na maji, yani ummati Muhammad wengi wao wangekufa kwa kugharikishwa na maji. Na vile vile pia kuna riwaya ambayo kwamba yasema kilikuwa kile chombo cha tatu si maji, ni asali. Alafu ghafla Mtume akaangalia upande wa kushoto, akaona wanawake, akawapisia salamu, nao wanawake wakamregeshea salamu. Alafu akawauliza, nyinyi ni kina nani? Wale wanawake wakamjibu, sisi ni hurul aini, ni wanawake wenye vitulizo vya jicho.